Janga kuu la ufahamu duniani. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa kukijua kitu na kuweza kukielezea kwa kina, kiundani vizuri bila kuacha shaka lolote kwa yule ambaye unamuelezea. Kwa hiyo mtu tunasema ana ufahamu. Kwa hiyo kiujumla ufahamu ni juu ya kukijua kitu na kukielewa vizuri na uwezo wa kukielezea bila kushindwa na uwezo ukaacha mashaka kwa wale ambao unawapa hayo maelezo. Huo ndio tunaita ufahamu. Baada ya kujua maana ya neno ufahamu, sasa kwa nini tunasema kwamba ufahamu ni janga ambalo limeikumba dunia kwa sasa hivi? Ukiangalia, ukifuatilia kwenye mitandao, angalia mambo yanayotendeka duniani, vitu ambavyo watu wanavigundua, Kuna mashine mbalimbali zinagunduliwa za kufanyia kazi. Hayo yote ni masuala ambayo yanahusiana na kitu kinaitwa ufahamu. Kama usingalikuwa ufahamu, hivyo vitu visingalitendeka. Lakini kwa nini tunazungumzia ufahamu katika siku ya leo na tunasema kwamba ufahamu ni janga ambalo linaikumba dunia na kuletea matatizo duniani? Kwa nini tunasema hivyo? Unajua, kiufupi ni kwamba mfano mimi ningekuwa sijui juu ya swala fulani, halafu sijui juu ya swala fulani, halafu akaja mtu akanielezea, uwezo wa kulifanyia uchunguzi na kulifanyia kazi nitakuwa nao kwa sababu nimeelezewa na nimekwisha kupata ufahamu juu ya swala hilo ambao wamekuja kunieleza. Sasa somo hili ni pana sana, lakini tutazungumzia kidogo katika swala hili la ufahamu juu ya matatizo ambayo yanatokea duniani kwa sasa hivi. Ni chanzo kikubwa, ni chanzo cha ufahamu. Ufahamu ndio chanzo kikuu cha matatizo duniani kote. Sikiliza katika kitabu kile cha kwenye Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo, katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Katika mafungu haya tutajifunza juu ya ufahamu, kwa nini ufahamu umeleta shida duniani. Alafu tutajifunza matokeo ya ufahamu. Katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana akamwambia hivi Adamu. Katika mstari wa 11 anasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Tuishie hapo mstari wa 11. Sasa sikiliza swali hili ambalo anamuuliza Mungu. Mungu anamuuliza Adamu, anasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa wewe u uchi? Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Swali linaendelea. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Aha. Kwa hiyo kumbe kilichosababisha Adamu ajue, awe na ufahamu kwamba yu uchi ni kwa sababu amekula nini? Amekula tunda. Ndio maana Mungu akamuuliza, au umekula yale matunda ambayo nilikuagiza usiale? Sasa kwa nini tunasema ufahamu unaleta shida duniani? Adamu alipopata kula lile tunda, akili ikafunguka, akawa ana ufahamu ya kwamba yu uchi. Unajua, wakati nasoma hiki kisa nikagundua kwamba shetani mjanja sana, anaweza kumaliza watu kwa kipindi hiki tulicho nacho. Unajua, shetani alizungumza ukweli katika Biblia ukifuatilia hichi kisa. Maana alimwambia Adamu, huyu shetani alimwambia Adamu kwamba ukiala matunda haya utafanana na Mungu. Hii sentence ina ukweli ndani yake. Kwa nini nasema hivi? Unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu ana ufahamu wa masuala yote. Ndiyo maana alimwambia Adamu usiale yale matunda, kwa sababu ukiala ninajua kitatokea nini. Kwa nini sasa nasema shetani aliongea ukweli?
Ukweli wa shetani uko hapa kwamba alimwambia Adamu atafanana na Mungu, alimwambia akila yale matunda Hawa atafanana na nani? Na Mungu. Ufananaji wake na Mungu uko hivi kwamba atakuwa ana ufahamu juu ya baya na jema. Sasa nataka uniambie hapo shetani alidanganya? Na kama alidanganya, kwa nini Adamu alijijua yeye yu uchi? Na kuwa uchi ni swala la baya. Kwa nini alijua? Maana yake shetani hapo alizungumza kitu cha ukweli. Lakini sasa shetani mjanja, tuwe makini. Alizungumza ukweli lakini ambao una uongo ndani yake. Alipozungumzia katika swala hiyo, katika kipengele cha ufahamu juu ya hili baya hili zuri, alisema katika ukweli. Lakini katika kipengele kingine alidanganya kwa sababu Adamu, huyu mwanadamu hawezi akafanana na Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mwenye kuweza kila kitu. Uwezo wa Mungu hauwezi ukawa sawa na huyu mwanadamu. Umeona? Lakini alimteka mwanadamu kwa sababu alitumia kipengele cha juu ya ufahamu, kujua hili jema hili baya. Maana yake huko ni kufanana na Mungu, kwa sababu Mungu yeye anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Na ndio maana hakumruhusu mwanadamu kula lile tunda. Sasa kwa nini hii imeleta shida? Kumbuka Adamu alipokula lile tunda, mwanadamu alipokula tunda akaingiwa na ufahamu juu ya hili baya hili zuri. Lakini kama asingelikula, asingelikuwa anaifahamu dhambi. Sikiliza. Unajua dhambi iliingia pale Edeni. Hapo mwanzo hakukuwa na dhambi. Adamu, mwanadamu alipata dhambi baada ya kula lile tunda. Kama asingalikula lile tunda, maana yake kusingalikuwepo na ufahamu juu ya nini? Juu ya dhambi. Lakini ufahamu ulipoingia juu ya dhambi ukaleta shida kubwa sana. Kwa sababu mwanadamu alipofahamu dhambi tu, mambo yakabadilika, yakaharibika kabisa. Hivi kwa nini Adamu alisema yeye alijigundua yu uchi? Alijigundua yu uchi kwa sababu alikula tunda. Ye asingelikula tunda, maana yake asingegundua kwamba yu uchi, kwa sababu alikuwa amevikwa na utukufu wa Mungu. Sasa kwa nini leo hii kuna matatizo juu ya ufahamu? Na somo letu leo, kumbuka, linasema janga kuu ambalo linaukumba ulimwengu kwa sasa ni juu ya ufahamu ambao ulikwisha kuleta shida tangu pale Edeni. Sio, umeelewa vizuri? Lakini hapa ninaposoma ile fungu anasema, akasema ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Maana yake ni nani aliyemfahamisha? Aliyemfahamisha pale ni baada ya yeye kula tunda, akajikuta anafahamu jema na baya. Lakini kama asingalikula tunda asingefahamu jema na baya. Maana yake angelikuwa anajua mema tu, kwa sababu Mungu ndio maana alimkataza lile tunda, kwa sababu alitaka asijue yaliyo mabaya, kwa sababu akijua yaliyo mabaya atamkosea. Lakini pia sasa tuingie katika juu ya ufahamu ambao umeukumba ulimwengu kwa kipindi tulicho nacho sasa hivi. Kumbuka hii dhambi ilipoingia duniani ilileta shida ambayo haiwezi ikabadilika tena. Mtu mmoja aliwahi kuuliza swali hivi, akasema kanisani, akasema kwamba kama Yesu alitufia msalabani na akafuta yale matatizo ambayo yalitupaswa sisi kufanyiwa, yaani sisi tulipaswa kufa, Yesu akaamua kufa kwa ajili yetu, kwa hiyo tukasaidika kwa njia hiyo. Je, kama alikufa msalabani, kwa nini sasa maisha yasirudi kama awali? Kusiwe na dhambi ambayo inatusumbua kama sasa hivi tunavyoteseka? Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hicho kitu hakiwezi katokea tena, kwa sababu dhambi ilishaingia ndani ya ufahamu wa akili ya mwanadamu. Yaani hicho kitu hakiwezekani kurudi, kwa sababu tu kishafahamika ndani ya akili ya mwanadamu. Ingelikuwa mtu labda hajui, ametenda kitu hajui na hana mpango wa kujua. Yaani kwanza hata kwa mfano, kiukweli haiwezekani kurudisha.
Yesu alikufa, ametupa neema ya kuishi ili angalau sasa sisi tuanze kujikwamua, tumfuate yeye kwa taratibu na tufanikiwe kuifikia mbingu. Lakini yaani sasa hivi kusema maisha yarudi kama Edeni haiwezekani, kwa sababu dhambi au ile ufahamu wa akili zetu ushakuwa na dhambi tayari. Ndio maana kuna siku niliwaambiaga watu kwamba mwanadamu yeyote duniani ana asili ya dhambi. Yaani ndio somo ambalo limewachanganya watu, hata wanaobatiza vitoto vidogo. Lakini sio kwamba kinapozaliwa kina dhambi, ila kina uwezekano wa kufanya dhambi. Kwa hiyo ukabatiza kitoto kidogo kwa sababu eti kina asili ya dhambi. Asili ya dhambi ipo, lakini hii haiwezi kabadilika kamwe, kwamba kusema hakuna tena sasa hivi kuwa na dhambi tena. Dhambi itaendelea kuwepo na tutaendelea kupambana nayo mpaka Yesu atakaporudi. Lakini natamani tufahamu kwamba kwa nini hili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu wa sasa hivi na linaleta shida. Na somo hili nimeleta katika siku ya leo, ninahitaji tufahamu juu ya dhambi ambayo ni juu ya swala zima la ufahamu. Katika ufahamu ni changamoto nzito sana ambayo imewachanganya watu. Katika swala zima la ufahamu wa dhambi ni kitu ambacho hata kama mwanadamu asipoambiwa atakifahamu tu, kwa sababu ishakaa akilini. Ndio maana huwaga nawaambia wazazi siku zote, katika kumlea mtoto wako hakikisha unamwambia masuala yote katika ulimwengu huu, wala usije ukamficha. Eti ukidhania kwamba akijua sijui atafanyeje. Ndio maana nasemaga hivi, katika masuala ya malezi watu wana maombi sana, lakini pia tufanyeni wajibu wetu sana. Tufanyeni wajibu wetu sana. Yaani hakikisha mtoto wako unamwambia masuala yote yaliyoko katika jamii, lakini pia muombee kwa Mungu. Mungu atamfanikisha. Yaani ninachomaanisha ni kwamba mwambie vitu vyote ambavyo viko hapa ulimwenguni. Mfahamishe juu ya elimu ya Biblia, mfahamishe kuhusu mambo ya Mungu, lakini pia mfahamishe kuhusu elimu ya hapa duniani. Mfahamishe kuhusu changamoto ambazo ziko hapa duniani. Ni swala ambalo tutaendelea nalo zaidi. Haya masomo tutaendelea nayo zaidi. Lakini nikufahamishe hiki kwamba somo la ufahamu ni zito sana, ambayo inahitaji uwe makini kulielewa vizuri. Dunia iliko sasa hivi. Kuna mzazi fulani alikuwaga anasema mimi mtoto wangu namkaririsha mafungu mengi mengi, kwa sina shida yoyote, mafungu ya Biblia anayakariri, kwa atakuwa tu vizuri. Eti amwambii na masuala ya kijamii mengine ambayo yanasumbua ulimwengu kwa sasa hivi, kwa sababu anasema anamkaririsha mafungu ambayo anajua atakuwa vizuri tu, akishakariri mafungu ataelewa. Sikiliza, hata kama mtu akielewa Biblia vizuri, kwa sababu ufahamu ulishakuwepo tangu Edeni wa kuyafahamu mema na mabaya, kwa sababu ya hisia zake za kimwili atajua tu, hata usipomwambia. Ndio maana huwa nawaambia wazazi, kama una mtoto wako mwambie kwamba ndani nimeweka alizeti ya mbegu ambayo tunatarajia kupanda katika shamba fulani. Kwa hiyo usiitumie, usije ukachanganya ukaenda kuitumia. Namaanisha nini? Kwamba katika ulimwengu huu mwambie mtoto wako kuna masuala haya haya na haya. Kama ni wizi, mwambie unaweza ukaiba, alafu ukaiba kitu kizuri, alafu ukaona kizuri unakifurahia, lakini matokeo yake huwa ni haya. Usimwambie kwamba mwanangu, yani usifiche, mwambie kila kitu. Kwambie mwanangu, kuna swala la wizi, kuna swala la kutenda mambo mema, lakini kuna masuala mengine mabaya kama haya. Unapofanya hivi kuna matokeo yake ambayo ni haya haya. Mwambie matokeo yote, chanya na hasi. Mwambie, alafu muombee afanye uchaguzi mwenyewe. Mungu atamfanikisha. Kuliko kunyamaza kusema mwanangu mimi anakariri mafungu tu atakuwa vizuri. Hapana. Hiyo itakuwa ni changamoto mbeleni, itakusumbua. Na wala hautaona kwamba sijui itakuwaje. Utaona mabadiliko, unasema useme mwanangu sijui amekuaje, ana changamoto hii na hii, lakini mimi nimfundisha katika maadili mazuri. Unajua, sikiliza, miaka 0 hadi 7 hasa kulea vitoto hivi.
Miaka 0 hadi 7 pale unamlea mtoto kwa kumjaza vitu vyema vingi vizuri kabisa. Usije ukajichanganya hapo. Alafu kuanzia miaka hiyo 8 hadi 14 ni muda wa kuanza kumshirikisha masuala yale ya kijamii, mambo makubwa makubwa, kumshirikisha kufanya maamuzi makubwa. Unamshirikisha kufanya mambo kama hayo, alafu baadaye unaanza kuona sasa matokeo ya vile ulivyomfundisha. Lakini usiseme kwamba mwanangu mimi atakuwa hivi, namfundisha hivi. Sikiliza, hiyo itakupa changamoto. Usije ukaanza kusema sijui mwanangu imekuwaje, nimemfundisha lakini bado ana changamoto. Sikiliza, hukumwambia yote. Mwambie yote, lakini mwambie na matokeo yake, ili ajue kwamba nikifanya hili kuna matokeo haya na haya na haya. Alafu muombee, atafanikiwa tu. Mimi na mimi atafanikiwa, wala hawezi kusumbua. Mweke mkononi mwa Mungu na Mungu atamsaidia. Tutajifunza zaidi katika swala la ufahamu. Kipindi kijacho tutazungumzia ufahamu, jinsi ambavyo unaikumba dunia katika masuala ya kijamii. Bali ufahamu ni janga ambalo ni zito sana. Ni janga ambalo ni zito ambalo linaikumba jamii. Siwezi nikaeleza yote kwa sasa hivi. Kipindi kijacho tutajifunza zaidi. Ufahamu ni kitu ambacho kina masuala mengi sana mazito ambayo yameijaza dunia. Tutajifunza ufahamu juu ya masuala ya ndoa, tutajifunza ufahamu juu ya masuala ya malezi ya watoto, tutajifunza ufahamu juu ya masuala ya kijamii, tutajifunza ufahamu juu ya masuala yote. Kwa hiyo usikose katika kipindi kijacho tujifunze zaidi katika somo hili la ufahamu.